Umetujalia neema Bwana. Kwa hivyo nakukaribisha tena, ningependa tukaweze kushirikiana katika neno la Bwana. Kitabu ni cha Mwanzo, mlango ni wa 37 mstari wa kwanza kuendelea, ikiwezekana utakisoma chote. Ningependa tukaweze kuzungumzia kuhusu ndoto ya Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Maandiko yanasema ya kwamba kuna jambo katika maisha yake ambalo aliweza kulipitia. Yusufu aliweza kuota ndoto. Maandiko yanasema ya kwamba aliweza kuona miganda mashambani. Aliota miganda ambayo aliweza kuiona, akaona mganda ambao ni wake, ambao unamaanisha yeye mwenyewe. Akaona miganda mingine ambayo ni ya ndugu zake, au pia wanamaanisha ndugu zake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alipoona ya mafurushi yote katika shamba, maandiko yanasema ya kwamba lilikuwa la ajabu. Yusufu aliweza pia kuona, tunaona ya kwamba baada ya kuona miganda ambayo ilikuwa imesimamishwa shambani, ambayo ni mafurushi ya mizigo ambayo ilikuwa imefungwa na imesimamishwa, akaona mfuko ambao furushi moja ambalo ni yeye, akaona furushi la pili ambalo ni mganda ambayo ni ya ndugu yake. Na pia tunaona ya kwamba inamaanisha ya kwamba Yusufu atakuwa mtawala, atawamiliki ndugu zake, atawatawala, atakuwa kiongozi wao. Maandiko yanasema ya kwamba huyu Yusufu aliweza kuona jua ambalo linawakilisha baba yake ambaye ni Yakobo. Aliona pia mwezi ambao unamaanisha mama yake au unawakilisha mama yake. Akaona nyota ambazo zinawakilisha ndugu zake wale 11. Maandiko yanasema ya kwamba ilimaanisha baba yake na mama yake na ndugu zake. Kuna wakati ambapo wataweza kumheshimu, kuna wakati watakuja kumtegemea yeye, kuna wakati watakuja kujua ya kwamba yeye ni wa muhimu na atakuja kuwa msaada ni kwa ajili ya jamii yao yote kwa jumla, kuanzia kwa wazazi na hata ndugu zake. Maandiko yanasema ya kwamba matokeo kwa ajili alivyoona katika ndoto zake, kuna matokeo aliyowajulisha ndoto zake wale ndugu zake. Maandiko yanasema ya kwamba waliweza kumsuda, waliweza kumdharau, waliweza kumuona kana kwamba pengine anajipendekeza, anajiinua. Maandiko yanasema baba yake alilifahamu neno hili na akalihifadhi moyoni mwake. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni ndugu zake Yusufu, tunaona hawakuweza kuhifadhi, bali waliendelea kumchukia na kumdharau na kumuona ya kwamba afai kabisa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna ndoto zingine ambazo pia ziliweza kutendeka. Tunaona ya kwamba hii baada ya kutendeka, Yusufu aliweza kuchukuliwa na ndugu zake akatupwa shimoni. Tunaona ya kwamba baadaye ndugu yake mmoja aliyeweza kumhurumia akamuokoa na kumtoa, na hata ijapokuwa aliweza kumhurumia na kumuokoa. Maandiko yanatuambia akiwa katika nchi ya Misri, kunaona ya kwamba kukatokea masingizio yaliyokuwa mengi. Baadaye tunaona Yusufu ametiwa gerezani. Tunaona ndoto bado anaendelea kuzifafanua, anaendelea kufunuliwa na Mwenyezi Mungu na kueleza ndoto iliyowafadhaisha sana. Tunapoangalia mlango wa 40 kitabu cha Mwanzo, mlango wa 45 mpaka 8, Biblia inasema ya kwamba hawa wafungwa waliota ndoto, nao pia walikuwa ni wafanyikazi wa mfalme, na wakawa inasema ndoto ya mnyweshaji wa mfalme. Kuna mmoja ambaye alikuwa anashughulika na vinywaji vya mfalme. Maandiko anasema ya kwamba na akawa ametiwa pia gerezani, aliweza kuota ndoto. Unapoangalia katika kitabu hicho ambacho ni cha Mwanzo 40 mstari wa 9 mpaka 13, Biblia inasema aliota mzabibu mbele yake, uamuzi wa Farao kwake. Maana yake mzabibu ambao aliuona ukiwa mbele yake, maana yake Yusufu alimfafanulia ya kwamba maana yake ni kwamba ni uamuzi wa Farao kwake.
Uamuzi ambao mfalme angeuchukua kwa ajili ya mnyweshaji wake. Kuna jambo lingine ambalo aliweza kuliota pia, ni mzabibu uliokuwa na matawi matatu. Hiyo nayo Yusufu aliweza kumfafanulia, akamwambia kwamba mzabibu ambao una matawi matatu inamaanisha siku tatu. Maandiko yanasema ya kwamba ulikuwa kama unamea. Mzabibu huo ulikuwa unaonekana kama unaendelea, unamea na unazidi kukua. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba hiyo ilikuwa inamaanisha kuinuliwa kwa kichwa chake, kuinua, unachanua maua, kurudishwa, ulikuwa unachanua maua. Huo kichwa chake alichokuwa nakiona, mzabibu ambao ulikuwa juu ya kichwa chake ulikuwa unamea, na hiyo inamaanisha ya kwamba ni kuinuliwa tena, na ulikuwa unachanua maua yakipendeza. Hiyo inamaanisha angerudishwa kazini tena. Kuna vishanda vilitoa zabibu zilizoiva. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliona vishanda vilivyokuwa vikitoa zabibu ambazo zilikuwa zimeiva zinapendeza. Biblia inasema ya kwamba maana yake ilikuwa ni kuendelea na kazi kama desturi yake ilivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo alikuwa amekumbukwa, alikuwa anataka kurudishwa kwa kazi yake ambayo ni ya zamani. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, kuna vitu vingi ambao ulipoteza miaka iliyopita. Mwenyezi Mungu bado anakukumbuka na anaweza akakurudishia tena. Kwa hivyo endelea kumtumaini Mungu. Haijalishi umewekwa wapi, umewekwa gerezani miaka mingapi, haijalishi unapitia mambo ya aina gani, lakini neno la Bwana linatupa tumaini. Maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba atakumbukwa na atairudia kazi yake tena. Hili litimie neno ambalo limenenwa na nabii Yoeli, akilioliwa na parare na nzike. Mwenyezi Mungu atairudisha tena katika maisha yetu. Mwili ambao umeliwa na magonjwa, masaibu ambao umeyapitia mazito, mambo mengi, umekosa amani, umekosa furaha, Mwenyezi Mungu amekusudia atayarudisha tena katika maisha yako, ili ukazidi kumtumikia, ukaendelee kuwa na ushirika na yeye na kumuishia tena. Maandiko yanasema ya kwamba kuna kikombe cha Farao kilikuwa mikononi mwake. Kumpa mfalme Farao kikombe mkononi. Aliona kikombe cha mfalme pia kikiwa mikononi mwake kupitia katika ndoto hiyo. Huyu ambaye ni mnyweshaji wa mfalme, Biblia inasema ya kwamba alipoona kikombe kikiwa mkononi mwake, ilikuwa inamaanisha ya kwamba ataendelea kumpa mfalme kikombe au ataendelea kumpa vinywaji kama alivyokuwa akimpa kila mara. Maandiko yanasema ya kwamba ilimaanisha baada ya siku tatu Farao angeweza kumtoa gerezani na kumrudisha katika kazi yake ambayo ni ya vinywaji au ya kusimamia vinywaji vya mfalme. Maandiko yanatuambia ombi la Yusufu kwa mnyweshaji lilikuwa ni hili. Alimwambia, kweli utafunguliwa, lakini utakapofunguliwa na kuwekwa huru na kuondoka na kuenda, ninakuomba ombi hili ukaweze kunitimizia. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alimwambia kukumbukwa, amkumbuke atakapoondoka gerezani, na pia akasema ya kwamba amkumbuke mbele ya Farao. Maandiko anasema ya kwamba kufanyiwa fadhili, afanyiwe huruma, amjali, amkumbuke kwa mema ambayo amemtendea, kufafanua ndoto zake na kumpa matarajio na kumpa matumaini na kumfariji. Umefunguka, utakuwa huru wewe, utaondoka gerezani. Enda ukanikumbuke, usinisahau kwa mema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, ufunuo ambao Mwenyezi Mungu amenipa, faraja ambazo nimekuwa nikikufanyia. Usiweze kunisahau, bali unikumbuke, na zaidi yoyote unitendee mambo yaliyo mema, mambo ya fadhili, mambo ambayo ni ya huruma, ukanihurumie. Tena maandiko yanasema ya kwamba jina langu ukaweza kulitaja mbele ya Farao, ukalitaje jina langu mbele ya Farao, utaje mazuri yangu mbele ya Farao, ili nikaweze kutolewa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo mazuri, ni vyema ukaweze kumtaja mtu aliyekutendea mambo mazuri, eneza sifa zake zilizo nzuri hata kwa maadui, ili wakaweze kusahau ubaya ambao walikuwa wanaudhania juu yake, na zaidi yoyote wakaweze kujua uzuri wake. Taja mazuri ya mtu aliyokutendea, usitaje mabaya ambayo yalipita, taja mazuri ambayo amekutendea. Watu wengi wamezoea kutaja mabaya ya watu, wamesahau ya kwamba mtu huyu kuna mazuri ambayo amewatendea pia katika maisha yao. Kwa hivyo ni ambayo wameweza kututendea. Tunaona ya kwamba tafsiri ya ndoto ya mnyweshaji ilikuwa ya mema. Kwa hivyo ilikuwa imejaa mambo mema hii ndoto ambayo ilikuwa ni ya mnyweshaji wa mfalme, na tunaona ni kwa sababu tu ya masingizio akajipata akiwa gerezani. Kumbe Mungu alikuwa anamuwazia yaliyo mazuri. Tunaona Yusufu baada ya kuuzwa na ndugu zake amekuja amekuwa msaada katika taifa ambalo silo lao, taifa ambalo ni la ugeni, lakini tunaona amekuwa msaada. Kumbe Mungu akikusudia kukuinua anaweza akakutoa kwa watu waliokudharau na akakupeleka kwa watu wasiokujua, na watu ukapata kibali machoni pao. Maandiko yanasema ya kwamba ndoto ya mkuu wa waokaji wa mfalme aliyekuwa anashughulika na mambo ya